Karibu sana kwenye Daizo Fursa. Hapa ni mahali tunapofundishana mbinu za kweli za kuinua maisha, maana najua maisha si rahisi. Wengi wetu tumekulia kwenye familia maskini, tumeshuhudia wazazi wetu wakihangaika, wengine ni vijana ambao mpaka leo hawajui watapata wapi mtaji wa kuanzisha biashara, na wengine ni wamama na wababa ambao wanabeba majukumu makubwa ila mifuko iko tupu. Leo naomba unisikilize kwa makini, maana nitakushirikisha njia 7 za kutoka kwenye umaskini hata kama huna mtaji. Njia hizi hazihitaji kuwa milionea kuanza, ila zinahitaji moyo, ujasiri na nidhamu. Kaa karibu, tusikie pamoja. Njia ya kwanza, tumia ujuzi wako badala ya pesa. Watu wengi hukimbilia kuuliza, nifanyeje sina mtaji? Lakini wanasahau kuwa mtaji mkubwa wa kwanza duniani ni ujuzi. Unaweza kufundisha Kiingereza, kupika, kushona, kufanya graphics, kutengeneza video au hata kufundisha jinsi ya kupiga simu za kisasa. Ujuzi huu unaweza kuuza mtandaoni, kwa majirani au mashuleni. Badala ya kulalamika juu ya pesa, anza kuuza kile unachojua. Njia ya pili, kujenga mtandao sahihi au networking. Umaskini si tu ukosefu wa pesa, bali mara nyingi ni ukosefu wa watu sahihi kuzunguka nawe. Tafuta marafiki wenye mawazo chanya, watu wanaoweza kukushauri au hata kukuunganisha na fursa. Mara nyingi kazi na biashara kubwa huja kupitia watu tunaojua. Sio lazima uwe na marafiki matajiri, tafuta walau watu wanaojaribu kupanda juu kama wewe. Njia ya tatu, biashara ndogo ndogo zisizohitaji mtaji mkubwa. Kuna biashara nyingi hazihitaji mtaji mkubwa. Kuuza juice baridi mitaani, kupika na kuuza chapati au vitumbua asubuhi, kucheza middleman au broker, kutafuta wateja na kuuza bidhaa za wengine, kuuza online, simu, nguo mtumba, viatu. Hapa muhimu ni kuanza na kidogo na faida ndogo, ila unajenga wateja na jina. Njia ya nne ni kuwekezaji wa akili na muda. Kabla ya kuwa na pesa za kuwekeza, wekeza akili na muda wako. Soma vitabu, angalia video za elimu, sikiliza podcast za ujasiriamali na jifunze soko lako. Ukiwa na maarifa sahihi, utaepuka makosa yanayowapotezea wengine pesa na muda. Njia ya tano, kudumisha nidhamu ya kifedha. Ukipata shilingi 1,000, weka angalau 200 pembeni. Sio rahisi, hasa ukiwa na majukumu, ila ndiyo siri kubwa. Usiishi kwa kuiga, usinunue vitu ili kuonekana, bali nunua ili kukusaidia kesho. Pesa kidogo inakusanywa kidogo kidogo, baadaye inaunda mtaji. Njia ya sita, usiogope kushindwa. Wengi tunaishia kuogopa kuanza kwa sababu tunaogopa aibu au kushindwa, lakini kumbuka, watu wakubwa duniani wameshindwa zaidi ya mara 10 kabla ya kufanikiwa. Shindwa ukiwa unajaribu, sio ukiwa unalalamika. Na mwisho, njia ya saba, kuwa na maono makubwa. Usikubali mazingira ya kufanya uamini huwezi kufika mbali. Anza kidogo, lakini fikiri kubwa. Maono makubwa yatakupa nguvu ya kuamka kila siku, hata kama hakuna anayekuona au kukusifia. Na mwisho, najua sio rahisi. Najua unaweza kuwa unaisikiliza hii sauti ukiwa umekaa kwenye chumba kidogo, unashika simu ya mkono ulioazamu au umechoka baada ya kazi nzito. Lakini kumbuka, safari ya kutoka kwenye umaskini haianzi na milioni 1, inaanza na kubadilisha fikra. Mwisho wa voiceover CTA. Kama umejifunza kitu leo, subscribe kwenye Daizo Fursa ili kila wiki tupate kuzungumza haya mambo yanayoweza kubadilisha maisha yako. Comment pia, niambie njia ipi itakayokuwa rahisi kwako kuanza nayo. Kumbuka, usipoteze muda, maisha hayatawangoja. Huu ndio wakati wako.